Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, unapotutazama kupitia channel pendwa yako ya mihadhara ya dini MDI Online TV, Markaz Dawat Islamia. Tupo katika jiji la Dar es Salaam, jiji la amani, katika mji wa Buguruni, tukiwa katika ofisi yetu tukufu kabisa hii kwa ajili ya kutengeneza mambo mbalimbali ya kidawa au ya kidini. Leo bahati nzuri tumetembelewa na mhubiri maarufu kabisa Ustazi Mbogo, Suleiman Mbogo. Ni mhubiri mkongwe na ni bingwa wa historia. Pia na jeshi la polisi kupitia juhudi zake Mr. Suleiman Mbogo kwa ajili kesho kutwa siku ya Jumamosi au Jumapili mkutano utakuwa umeanza. Kwa kinachofuata ni matangazo ya gari kuzungumza mambo muhimu kabisa ya dini ya Mwenyezi Mungu, ambaye yeye ni katibu wangu wa taasisi yetu ambayo ni Markaz Dawat Islamia, kupitia channel yako tukufu ya Markaz Dawat Islamia Online Television. Mr. Mbogo, Waislamu wanahitaji wazungumze na wewe, karibu sana. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Al-Markazi Da'wati Islamia hii inahusika kabisa na masuala ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kama mlivyoweza kutambulishwa, jina langu naitwa Suleiman Mbogo, ni katibu kupitia taasisi hii, na jitihada mbalimbali ambazo tayari tumeshaanza sasa tunaanza kuzifanya kazi za kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoweza kuambiwa na mwenyekiti wangu Sheikh Mwaipopo kwamba tulikuwa tuna jitihada za kufanya harakati za kupata kibali, na pia tunataka watu wafahamu kwamba serikali haikuzuia mihadhara. Serikali haijazuia mihadhara ya dini, na watu wafahamu hivyo, isipokuwa serikali inachokitaka ni kwamba mikutano iwe ya amani, watu tuhubiriane kwa amani, yasiwepo maneno ya kashfa, kukashifiana katika dini ama masuala ya kisiasa, kuingiza pia vitu ambavyo havitakiwi, na ni kweli na Uislamu hautaki hivyo. Lakini nianze kwa kusema kwamba haya pia ni mambo ambayo pia Mwenyezi Mungu tayari alishayafundisha, alishaeleza na kumwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7 ndani ya Qur'ani katika sura ya 16 aya 125 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na ujadiliana nao kwa mawaidha yaliyokuwa bora kabisa, si kwa kutukana imani zao wala kwa kutukana miungu yao. Kwa namna hii kuwezi kumvuta mtu kuingia katika dini yako, kwa maana Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua aliyeongoka. Kuna steji 7 ambazo mwanadamu anaingia katika steji hizo ndio anakuwa mwanadamu kamili. Muda hautoshi kueleza, pata muda atakuja kueleza. Lakini kwa nini nimeingia katika mahesabu? Nataka uelewe kwamba Qur'ani si maneno ya kawaida. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anasema, walladhi nafsu Muhammad biyahdi la yasma'u bi ahadu min hadhihi al-umma yahudi wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'min alladhi urisitu bihi la kana min ashabin nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna yote katika Mayahudi ama Manaswara, Manaswara kwa maana ya Kristo, ambaye atasikia maneno yangu kwa utulivu na kwa umakini kisha afe bila kuniamini. Mtume anasema kwamba haitatokea mtu wa namna huyo kwamba asikie maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akayaacha tu hivi bila kuamini. Kwamba mtu akifikia hatua hiyo basi inawezekana kukataa, inawezekana miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu hakutaka waingie katika Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amekuja kwa ajili wa ulimwengu mzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hatukuleta ya Muhammad ila iwe rehema kwa ulimwengu mzima. Tofauti kwamba manabii wengine Mwenyezi Mungu amewaleta isipokuwa waliletwa kwa ajili ya watu maalum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuongoa ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunapomtangaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi maana watu wote wanatakiwa kumfuatilia waweze kujua ukweli wa mtukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa Qur'ani, ukweli wa Uislamu. Kwa hiyo katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika herufi 47, pia katika herufi ya katikati ni herufi lam katika neno yaldi, bi maana kuna herufi 23 kabla ya lam, lamul maksura bi maana lamu ambayo imebebwa na kasra, na pia kuna herufi 23 baada ya lamul kasra. Kwani Mwenyezi Mungu amefanya hivi? Lakini Mwenyezi Mungu pia akajalia katika sura hii Pia kuna fataha zipo 18, kuna fataha 9 kabla ya kasra na kuna fataha 9 baada ya kasra. Lakini kuna dhamma ambazo ziko 6, kuna dhamma zipo 10, dhamma 5 kabla ya kasra na dhamma 5 baada ya kasra. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika Qur'ani, katika sura hii kuonyesha ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye sifa yake hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kama alivyosema katika awali kwamba hii ni sura 112, bi maana ni sura ya mwisho ya tatu kutoka mwisho. Kwa hiyo ina mafungamano pia na sura ya tatu kutoka mwanzo. Katika sura gani unataka kuna kitu nikiingize hapa kutofautisha sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa ya viumbe. Mwenyezi Mungu pia akasema katika sura ya tatu kutoka mwanzo, sura Al-Imran aya ya 59, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna mathala Isa 'inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha tena maajabu mengine kwamba tumeona, tumesoma katika sura ya 112, sasa tunasoma sura ya tatu, bi maana hii ni sura ya tatu kutoka mwanzo, tumeiacha sura ya 112 ambayo ni sura ya tatu kutoka mwisho. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya tatu aya ya 59 kwamba inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun, kwamba hakika mfano wa Nabii Isa ni sawa na mfano wa Adam. Bimaana sura hii, katika aya hii Mwenyezi Mungu amewataja manabii wawili kwa wakati mmoja, bimaana amemtaja Nabii Isa alayhi salatu wasalam na pia amemtaja Nabii Isa alayhi salatu wasalam na Nabii Adam katika aya hii moja. Lakini Mwenyezi Mungu, nilichokusudia kukieleza hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakusanya manabii hawa wawili, bimaana manabii hawa pia wana tofauti ya kimaumbile tofauti na tulivyoumbwa sisi. Bimaana mimi na wewe unayenisikiliza, mimi na baba na mama, lakini Mwenyezi Mungu akatuletea hawa manabii wawili kwa wakati mmoja, ambaye nabii wa kwanza hana baba wala hana mama, ambaye ni Adam, na nabii wa pili ambaye ana mama baba hana. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha utukufu wake na sifa zake, kwamba huenda watu wangeweza kuhoji kwamba Mwenyezi Mungu yeye amemuumba Adam hana baba wala hana mama, uwezo wake umeishi hapo. Lakini Mwenyezi Mungu pia akamuumba mtu ana baba mama hana, ambaye ni Hawa. Bimaana Hawa yeye hakuwa na mama ila ana baba. Sasa inawezekana kama wangeishia watu hawa wawili, bimaana watu wangeweza kuhoji baadaye, aidha viumbe baadhi wangesema Mwenyezi Mungu uwezo wake umeishia hapo, Mwenyezi Mungu akatuumba sisi tuna baba na mama. Lakini kama hiyo itoshi, pia watu wangehoji kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu kuishia kuumba ni hapo hapo. Mwenyezi Mungu pia akamuumba Nabii Isa alayhi salatu wasalam, yeye ambaye ana mama baba hana, ili kuonyesha kwamba pamoja na kuweza kumfanya nabii huyu anaye mama baba hana na kumfanya Adam hana baba wala hana mama, huenda watu wangesema kwa sifa hizi huenda wakawa wao wana sifa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akajalia pia katika aya hii ina maneno 15, ina herufi 47. Katika herufi hizi 47, lakini neno la katikati pia ni neno khalaqahu, tofauti na neno katika sura tuliyoisoma kule mwanzo, sura Ikhlas, kwamba neno yalidi, lam yalidi, bimaana hakuzaa wala hakuzaliwa, ile neno la katikati yalidi, lakini huku neno la katikati neno khalaqahu, bimaana hawa pamoja na kuwa na tofauti ya sisi, bimaana Adamu hana baba wala mama, Nabii Isa alayhi salatu wasalam anaye mama baba hana, lakini Mwenyezi Mungu akaweka senta neno lile khalaqahu, bimaana pamoja na hayo yote hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha utukufu ametuumba watu wa namna hizo, bimaana tunao ambao tumeumbwa na baba na mama, kuna ambao wameumbwa wana mama baba hawana, na ambaye kuna aliyeumbwa ana baba mama hana, bimaana kuonyesha sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hafanani na chochote katika hivyo. Lakini kwa nini nimeyazungumza haya? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 112 ameonyesha katika herufi ya 46, 47, herufi ya katikati ni lam, ambao herufi pia ni ya 23. Hii ni katika miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kusema hapa ni kwamba ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, yapo mambo mengi ambayo tutaeleza kuelezea matukufu ya Mwenyezi Mungu, kuelezea utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuelezea ukweli wa Uislamu. Na ndio maana watu wengi wanaingia katika Uislamu wanavyofuatilia namna ya mijadala inayofanyika duniani katika sehemu mbalimbali, wanafuatilia namna gani Waislamu wanavyoweza kuutangaza Uislamu kwa kuonyesha kwamba Uislamu si katika dini hatarishi, tofauti na watu ambavyo vyombo yani watu ambao wanautakia Uislamu mabaya kuonyesha Uislamu dini hatarishi. Isipokuwa Uislamu umepanga mikakati ya kwamba mwanadamu afikishiwe ujumbe kwa amani, Yeye mwenyewe achague aidha kufuru ama ashukuru, bimaana anaweza akakubali kuingia katika Uislamu ama akakataa, halazimishwi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi, anasema balighu anni walau aya, kwamba nifikishieni ujumbe japo aya moja. Lakini pia aya moja hiyo una ujuzi nao namna ya kuifikisha. Kwa ndio maana tunahitaji kufikishiana ujumbe kwa utaratibu mzuri ili watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni uweza unaoweza, usiowezwa na chochote chenye kuwezeshwa. Kuna mwanatheolojia mmoja anasema creation is a product of creative act of the creator. If the creator became creation, it means that the creator created himself which an absurdity. Kwa hiyo anasema yani kiumbe ni matokeo ya muumba aliyekiumba hicho kiumbe kikapatikana. Sasa ikitokea kiumbe kugeuka tena kuwa Mungu, ni sawasawa Mungu amejiumba mwenyewe, na huo wanasema ni katika mazingira ambayo kama vile ni kuzungumzia vichekesho. Kwa hiyo wataalamu, wana falsafa, wana theolojia wameelezea sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndani ya Uislamu umemuelezea vizuri Mwenyezi Mungu kutofautisha sifa baina ya sifa ya kiumbe na sifa ya aliyeumba. Maana mwanzo nikasema kuna neno taqdis na neno tasbih. Taqdis ni yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu kwa sifa zake moja kwa moja, ile qul huwallahu ahad, kwa sema Mwenyezi Mungu mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu anastahili kuomba msaada. Lam yalid, bi maana kuna kanusho linaonyesha sasa ni kumtakasa Mwenyezi Mungu, ndio hapa ikaitwa katika aya hizi mbili za kwanza ni taqdis, lakini katika aya hizi mbili za mwisho ni kuonyesha ni tasbihi, kumtakasa Mwenyezi Mungu kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. Hii ni katika hatua ya mwanzo, lakini zipo mada mbalimbali tutazitoa, lakini leo nimeamua na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mihadhara tutaweza kufafanua vizuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.